Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani na mlenga hasa ni muumini wa Kiislamu. Kwanza baada ya salamu nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa afya, kuendelea Mungu kunilinda dhidi ya waovu na kunikinga na yale aliyotaka Mungu yanifikie, lakini Mungu kazuia. Nimshukuru Mungu kunipa afya, kunijalia kuwa miongoni mwa waja wake Mwenyezi Mungu. Rehema na amani zimwendee mtume wangu aliyenipa maarifa haya na kunifundisha tabia njema na mimi nikazifuata, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mada ya leo ni mtambuka kidogo, naomba tuvumiliane. Mada hii nataka leo nizungumze, nivunje watu wengi, nivunje mzizi wa fitna. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kuwa na imani bila elimu. Yaani unakuwa na imani tu, lakini elimu ya kile unachokiamini huna, ni hatari. Sasa leo nataka nizungumzie vita ya Palestina. Palestina ni nchi gani? Naomba mnisikie, sizungumzi kwa ushabiki. Narudia tena, sizungumzi kwa ushabiki. Nimeona watu hata ukitoa aya ya Qur'ani, ukitoa aya ya Biblia, mtu anakutukana tu, wewe muongo. Sasa mimi ndugu yangu nimesema ya kwangu. Mimi nasoma vitabu vya Mungu. Naisoma Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Sasa kama unapinga, yapinge hayo maandiko. Yapinge maandiko. Lakini kwa mtu mwenye busara na mwenye akili na mwenye kutaka kujua, ni mtu ambaye anasikiliza kwa makini, anafanya utafiti wa kitaalamu. Na kabla sijaenda mbali, kwanza niwatangazie kesho, siku ya Jumaa ngapi kesho? Kesho ni Jumatano, alhamdulillah tutakuwa live. Tunabadili kidogo mfumo wa vipindi kutokana na maswali ni mengi na kupunguza comment. Kesho biidhnillah, inshallah, wale watakaoweza kuwahi tutakuwa live kesho kuanzia saa 2:30. Tukishatoka msikitini tu sala ya Isha, saa 2:30 nitakuwa live Sheikh Mwaipopo katika channel yangu ya Sheikh Mwaipopo TV. Nitatoa mada kubwa sana, kubwa sana kuonesha ukweli wa Uislamu na imani sahihi. Sasa kama mtu atakuwa na maswali, mimi nitaachia uhuru wa kuniuliza maswali. Nitaanza saa 2:30 mpaka saa 3, nusu saa inatosha. Kama maswali yatakuwa mengi basi tutaongeza. Kwa hiyo wale wafuasi wangu na wale ambao sio wafuasi wanafuatilia kwa chuki, wanaofuatilia kwa imani, wanaofuatilia kutaka kuona, kujifurahisha, kila mmoja ana comment na yale anayoweza kuyajua. Naomba mnisubiri kesho. Mtauliza maswali kwa njia ya SMS. Nitakuwa live channel ya Sheikh Mwaipopo Television kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3 kamili. Sasa Palestina ni nchi gani? Ndugu zangu, tukiacha ushabiki na ukeleketwa na ukilitimba usiokuwa na elimu, Palestina ni nchi iliyokaliwa na manabii. Palestina ni nchi iliyokaliwa na manabii. Na wasiokuwa sisi wametengeneza slogan ya kuomba, wanasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mkisema hivyo mnakosea. Kwa nini hamtaji Ismaili? Na hapa ndipo kwenye chuki panapoanzia. Naomba nieleweke. Hapa ndipo penye chuki panapoanzia baina ya Waisrael na baina ya Wayahudi na Waarabu. Bahati mbaya ile chuki imechukuliwa baadhi ya dini zingine wakafikiri ndio dini. Utamkuta taa mtu anaomba, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Nazareti, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la Yesu tunaomba na kukemea Baba, fanya miujiza. Na mimi nilikuwa huko huko, nilikuwa nasema maneno hayo hayo, lakini nikafanya uchunguzi nikakuta uwezo ukamtaja Mungu wa Ismaili ukamwacha Mungu wa Isaka, uwezo ukamtaja Mungu wa Isaka ukamwacha Mungu wa Ismaili. Yaani ni vitu vya ajabu kabisa. Ni vitu vya ajabu. Yaani wewe binadamu ndio unaweza kuwatenganisha mitume wakati Mungu mwenyewe ameshawapatanisha wa mitume. Tunaposema Ismaili ni mtoto wa Ibrahimu, Isaka ni mtoto wa Ibrahimu, hata Biblia imekubali.
Sifati Biblia, lakini napenda kutoa ushahidi ili kutoa wasiwasi watu waseme maneno yako ya uongo. Ismaili kwanza nataka watu waijue, Waarabu na Waisraeli wallahi billahi ni ndugu kabisa. Ila sio Wayahudi, Waarabu na Waisraeli ni ndugu. Labda tukuelezeni hili kama watu hamjui. Na udugu unatoka wapi? Ibrahim ni nabii, ni baba wa imani, baba wa mataifa. Kwa nini ameitwa baba wa mataifa? Kwa sababu mataifa yote yametokana kwa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Ismail. Ismail akaenda akazaa taifa la Waarabu, akatokamo Waarabu. Ibrahim alimzaa Isaka. Isaka akaenda akamzaa Yakubu. Yakubu akaenda akazaa kizazi cha Bani Israel, kizazi cha wana wa Israel. Lakini hapa babu yao ni mmoja tu, ni Ibrahim. Sasa utawatenganisha vipi? Ismaili na Isaka ni mtu na kaka yake, baba yao ni mmoja. Ismail mama yake ni Mwarabu anaitwa Hajir kutoka Misri. Angalia hiyo. Mama yake ni Mwarabu anaitwa Hajir kutoka Ismaili. Baba yake ni Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni Mkurdi kutoka Iraq. Mama yake Sara alikuwa ni Mkurdi kutoka Iraq. Uhuru wa Kaldayo. Hawa ndiko walikotoka huko. Naomba mnielewe. Mimi sizungumzi kwa chuki, sina chuki na mtu yoyote. Chuki mtapanda nyinyi. Sasa unapowasema Waarabu ni wajukuu wa Ismaili, ni vitukuu vya Ibrahimu, ndio Waarabu. Unaposema wa Israel ni wajukuu wa Isaka, ni vitukuu vya Nabii Ibrahim. Sasa mimi nashangaa, na hata vita iliyopo baina ya Waisrael na baina ya Waarabu pale sio dini. Unajua watu tunashindwa kuelewa, huu mgogoro sio wa Uislamu na Ukristo. Ukristo haupo pale. Pale upo Uyahudi, na Uyahudi na Ukristo ni sawa na bange na polisi, mbali mbali. Labda nikuelezeni jamani, ni hivi. Kanuni za Waisraeli wote wote, kila Mwisraeli ni lazima awe na dini ya Kiyahudi. Uyahudi ni dini, na Mungu amesema ndani ya Qur'ani, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Na Mungu katika Qur'ani sura nyingine, sura Maida sura ya 5 aya 82 akasema ni nani atajitenga? Mungu akasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu. Mungu analenga washirikina wa pale Maka waliomfanyia uadui mtume. Makureshi walikuwa wana kitabu, lakini wale washirikina tu. Mayahudi ndio hao walioko paka leo. Kwa hiyo kila Myahudi, kila Mwisraeli ni lazima awe na dini inaitwa Judaism. Yaani ni lazima, hiyo ndio kanuni. Lakini si kila Myahudi lazima awe Mwisraeli. La. Naomba nieleweke. Ni sawa kila Msomali ni lazima awe Muislamu. Unajua mambo lazima watu wayajue. Kila Msomali ni lazima awe Muislamu, na kanuni ya Msomali ni lazima ujue kusoma Qur'an. Hata ukimkuta Msomali ni mlevi, lakini Muislamu na anajua kusoma Qur'an. Sizungumzi ucha Mungu wala ufedhuli. Nazungumza ile mila na kacha ya watu wa eneo lile. Mila na kacha na tamaduni ya Wasomali ni Uislamu. Lakini si kila Muislamu lazima awe Msomali. Naona sasa mnaanza kunielewa eh? Na kesho naomba muulize vizuri hii mada kama utakuja uliza. Hujaifahamu leo. Kesho nitakuwa niko live. Sasa ugomvi ulioko pale Palestine, hawapigani Waislamu na Wakristo. Hawapigani hivyo. Tusitengeneze maneno ya uongo, tunakaa tunatukanana, tunavujiana heshima huku. Ni kwa sababu watu elimu hamna. Mna elimu ya kukalilishwa. Ugomvi ulioko pale Gaza na Israel ni baina ya Myahudi na Mpalestina. Ndani ya Palestine wako Wakristo, lakini kutokana na ugomvi wa kimaslahi ya ardhi, na wao wale Wakristo wanaingia kuwa pamoja sehemu ya uadui na Mayahudi. Sasa kutokana na hili sizungumzi kwamba wana haki Wayahudi wawaue wa Palestina, japo kwa sio ugomvi wa dini, eti Muislamu kakaa kimya au Mkristo kakaa kimya, unayo haki ya kulani. Pamoja na hayo, haina haki kwamba Mpalestina aondoke akavamia Israeli auwe watu, alafu Muislamu ufurahi na Mkristo ufurahi. Haingii akilini. Awe Mkristo ana haki ya kuishi Myahudi ana haki ya kuishi, Mwarabu ana haki ya kuishi, Mwafrika, Mzungu, kila mmoja Mungu aliyemleta kwa kabila na taifa lake ana haki ya kuishi. Na Mungu amesema ndani ya Qur'an, nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adamu na mwanamke ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliye mbora kwenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Unaona hiyo? Unaona mbora kwetu ni mcha Mungu. Sasa watu wengi huu mgogoro hawajui wanachokizungumza. Nimeona Waislamu wote tumelichukua hili jambo kama vile ni swala la baina ya Waislamu na Wakristo. Wengine wanalichukulia Waislamu baina ya Waislamu na Mayahudi. Wengine wanalichukulia Wakristo sasa wamelichukulia hili jambo kama ni vita baina ya Wakristo na Waislamu, na hasa Wakristo wengi ndio wanalichukulia hivyo. Kumbe si hivyo, maskini ya Mungu. Wakristo wengine wamelichukulia baina ya wao wako na Mayahudi Wakristo wanawapiga vita Waarabu, kitu ambacho si kweli, sio sahihi. Tusimamie ukweli. Dini ni ukweli. Kama huna elimu ya dini, kaa chini, nenda kasome historia. Na wallahi kama hujui historia, we bado hujakuwa na elimu. Elimu ni historia. Hata ndani ya nchi yako Tanzania, kama huna historia ya nchi yako, huna historia ya kabila lako, muulize baba yako siku moja, mama yako, baba, sisi kabila yetu Wanyakyusa, asili ya Wanyakyusa ni wapi? Tumejikuta kwa nini tumekuwa Wanyakyusa? Muulize baba yako. Muulize baba yako kwa nini tumekuwa Wandengereko? Wandengereko maana yake nini? Asili yake ni tulikuja kujaje tukajikuta kuwa Wandengereko? Au tukawa Wazalamu, au tukawa Wakuria, au tukawa Waha, au tukawa Wafipa. Muulize baba yako au babu yako akueleze. Ukipata ile elimu, au uliza baba, uhuru tuliupatapataje sisi kutoka Tanzania? Kwa nini tulidai uhuru? Mwalimu Nyerere alifanyaje? Waliokuwa na Nyerere walifanyaje? Kina uliza ujue. Ukipata historia ndio umejua nchi. Ukipata historia ya dini ndio umejua dini. Unaweza ukajua kusoma Qur'an tu, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, kul huwallahu ahad, ala. Wewe unasoma tu lakini hujui sababu nzuri, hujui aliyomkuta mtume, hujui historia ya dini. Na Qur'an imebeba historia. Sasa manabii waliokaa pale Palestine, Ibrahim amekaa Palestine. Nataka nikuelezeni, Ibrahimu na mke wake Sarai na mke wake Hajar wamekaa Palestine. Na mke wa Ibrahimu alikuwa ni miongoni mwa wanawake wazuri sana. Ni mama mmoja mrembo mzuri sana sana kuliko sana. Na mpaka mfalme alimtamani pale Misri. Ibrahimu alikuwa anatoka Iraq, kakimbia, alikuwa tajiri wa mifugo. Na Beloti amekaa Palestine. Hii Palestine inayopiganiwa leo, amekaa Lot. Ukisikia watu wa kaumu Lot ni watu wa Palestine, Mungu akawaangamiza. Haya, mnasemaje napo napo? Msiokuwa Waislamu. Hilo nalo mnalionaje? Mwarabu hana haki pale? Na mimi natoa elimu, silengi mtu. Ibrahimu amekaa Palestine, Isaka amekaa Palestine, Ismaili amekaa Palestine, Mzee Zakaria amekaa Palestine, Daudi amekaa Palestine, Mariam mama yake Yesu amekaa Palestine, Suleimani bin Daudi amekaa Palestine, Nabii Suleimani. Na huo msikiti wa Baitul Muqaddas ambao umekuwa ni mgogoro mkubwa baina ya Mayahudi na Waarabu wa Palestina, Waislamu wenzetu, ni msikiti uliojengwa na Nabii Suleimani. Historia iko wazi kabisa. Sasa wapi na wapi Yahudi na msikiti? Msikiti ule ulijengwa na Nabii Suleimani. Wallahi billahi, hii ndio historia ya Palestini. Kwa Palestini ni ardhi takatifu, ni ardhi tohala, ni ardhi yenye neema iliyokaliwa na manabii. Hata huyo Yesu amezaliwa pale Palestini. Kazaliwa Palestini. Mama yake Yesu alijitenga kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas, na Mungu alifadhilisha sana eneo lile, na hata kibla cha kwanza cha Waislamu kilikuwa ni pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa safari yake kwenda Miraji, ametoka mji wa Saudi Arabia, alikuja moja kwa moja mpaka pale Baitul Muqaddas Palestine, akapaa kwenda mbinguni Miraj. Kwa ni sehemu yenye historia kubwa sana ile Palestine. Laiti kama Waislamu wangejua utukufu wa pale, Lakini nachotaka kusema ni kwamba kazi ya Waislamu sio kuua. Kazi ya Waislamu na kazi ya Uislamu ni kuweza kutengeneza material ya dini ya Mwenyezi Mungu, kuwashibisha watu na kuwalisha watu maneno ya Mungu. Basi hii ndio kazi ya Uislamu. Unajua watu wengi nimeangalia wanapata shida sana. Oh, tuwe na maslaha. Kazi ndio maana utakuta nchi zote za Kiarabu zote, wallahi, ukienda Saudi Arabia, ukienda Dubai, ukienda Emirates yote, ukienda Oman, ukienda Kuwait, Yemen, wana silaha za kawaida sana za kujilinda wao tu, ulinzi wa kawaida sana sana. Kwa sababu gani? Sio kwamba Waarabu ni wajinga, sio kwamba hawawezi kutengeneza teknolojia ya mabunduki, ya vifaru, ya madege, wanao. Lakini wallahi nakuapieni kwa dini ya Mwenyezi Mungu Waislamu, kazi ya Uislamu kama zinavyofanya baadhi ya nchi za Kiislamu kujenga vyuo vya dini, watu waende pale washibe dini, watambae duniani kwenda kuwafundisha watu dini ya Mungu. Kazi ya Uislamu sio kuandaa silaha kwa ajili ya kuua watu, la. Sasa bahati mbaya sisi Waislamu tunaiga wazungu, tunaona ndio uimara, ndio ujabali, kwenda mnaua, kwa sababu mtume hakwenda naua watu, ila watu walitoka kwao kuja kutaka kumdhuru mtume. Sasa jeshi la mtume kazi yake kubwa ilikuwa ni kudefense adui asije akadhuru watu. Sijui kama naeleweka. Sasa usifikiri Waarabu kupigwa kwao na silaha nzito za Mayahudi, za wazungu na kadhalika, kwamba Waarabu ni wajinga sana. Waarabu sio wajinga hivyo unavyofikiri. Maarifa wanayo ya kutosha, lakini wanaangalia baada ya kumuua mwanadamu mwenzako nini baada ya hapo kitakachokukuta. Waarabu wanaangalia na Uislamu unaangalia baada ya kumuua binadamu mwenzako, hata awe Mkristo awe Yahudi, nini baada ya hapo kesho kwa Mungu utasimama. Wallahi utasimama kwenye mahakama ya Mungu. Hakuna dhambi kubwa kama kuidhulumu nafsi isiyokuwa na hatia. Hivi nyinyi mnafikiri kama yale mauaji yanayoendelea Palestine, ya kuvunja majengo ya watu pale Palestine, ni kweli? Mimi nasema Hamas walikosea, lazima tuseme ule ukweli wa Mungu. Ni vita kweli baina ya Hamas imekuwa ya muda mrefu na Mayahudi. Hamas wakaamaki, wakajipanga, wakaona labda wakifanya hilo wanalofanyia Mayahudi, kwenda kuwa ambush Mayahudi na kuwaua na kuwateka, labda inawezekana ikaleta utulivu au ikawatia hofu Mayahudi. Kumbe ndio wamewasha moto ambao utaleta madhara mabaya kabisa katika umma. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, unapotaka kulifanya jambo angalia mwisho wake. Ni kweli sikatai, wa Palestina wana haki ya kuhamaki, wamedhulumiwa sana, dunia haisemi, wameonewa sana. Lakini je, na wao wakishika gun, wakishika AK, wakishika SMG, wakishika LMG, ndio itakuwa solution ya matatizo yao? Haiwezekani. Nakuelezeni, angalieni damu inayomwagika Palestina, angalieni damu inayomwagika Gaza. Ni damu ya watu wengine, 90% wanaokufa wote ni wanyonge. Wanakufa wanawake, wanakufa watoto, wanakufa wazee. Kesho kwa Mungu tutasema nini? Mpaka jana kwa takwimu nilionao karibuni zaidi ya watu 5,000 wamekufa pale Palestina. Nyumba zimevunjwa, watu wamebaki wakimbizi, wengine hawana baba hawana mama. Kesho kwa Mungu tutasema nini? Usifurahi tu kama unafurahi, lakini hebu ihurumie ile damu inayomwagwa pale, damu inayomwaga pale Palestina, inayomwaga pale Israel. Kesho kwa Mungu utasema nini? Kwa nini kwanza? Kwa nini umnyime mwenzako uhuru wa kuishi? Kama Mungu amekuleta ili uishi, kwa nini wewe uchukue mamlaka ya kumnyima mwenzako uhuru wa kuishi kwa sababu ya Ukristo wake, ya Uyahudi wake, ya Uarabu wake, ya Uislamu wake? Kwa nini uchukue mamlaka hayo alafu useme wewe taifa teule la Mungu? Kweli taifa la Mungu linaweza likapanga mauaji ya kikatili namna hii? Sifa ya taifa la Mungu ni unyenyekevu. Na ndio maana Maka na Madina mpaka leo ni amani tu iko juu yao. Wallahi billahi, kwa sababu pale kuna asili ya unabii na utukufu. Hebu tusomee Qur'ani sura ya pili, sura ya Bakara aya 132. Hebu isikilize hii aya inavyosema kuhusu hawa watoto Nabii Ibrahim.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Nabii Ibrahim aliwahusia haya wanaye, sio mwanaye. Ingesema aliwahusia mwanaye tungesema ni Ismaili au Isahaka. Lakini Qur'an inasema na Nabii Ibrahim akawahusia haya wanawe. Aliwahusiaje?
na Yakubu pia akawahusia wanawe.
Na mtoto wa Ibrahim, mjukuu wa Ibrahim, na yeye ambaye ni Yakubu akawahusia wanawe. Kizazi cha Ibrahim hicho kinahusiana
Enyi wanangu,
Akasema Yakubu, enyi wanangu,
hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini,
hakika Mungu kakuchagulieni dini hii ya Uislamu.
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Basi msife wanangu nyinyi, ila na nyinyi mmekuwa Waislamu, mmekuwa wanyenyekevu. Maneno haya anayatamka yuko katika ardhi ya Palestine. Huyu Yakubu yuko Palestine hii na anawahusia wanaye, msife wanangu, ila mmekuwa Waislamu. Huyu yuko Palestine. Endelea.
Je, nyinyi Mayahudi na Manasara mlikuwapo
Sasa Mungu anawauliza Mayahudi hawana Manasara. Manasara ina maana ni Wakristo. Mayahudi ndio hawa. Mungu anawauliza, je, nyinyi wa Mayahudi na nyinyi Manasara mlikuwepo?
yalipomfikia Yakubu mauti,
Yalipomfika Nabii Yakubu mauti, ambaye Yakubu ndio baba wa Israel.
alipowaambia wanawe,
Alipowaambia Yakubu wanawe,
je, mtamwabudu nani baada yangu?
Mayahudi wanaulizwa, Yakubu aliwaambia wanawe, je, mtamwabudu nani baada ya mimi nikifa baba yenu Yakobo?
Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako,
Wakasema, watoto wa Nabii Yakubu wanasema, na wao wakamjibu baba yao Yakobo, ambao ni vitukuu vya Nabii Ibrahimu, tutamwabudu nani?
Mola wako
Mola wako wewe ambaye ni Allah, na Mola wa baba zako ambaye ni Mungu wa Ibrahimu.
baba zako, ambaye Ibrahimu na Ismaili na Ishaka.
Unaona maneno haya, ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ismail, Mungu wa Ishaka. Haya maneno hayo hamuyajui, msiokuwa Waislamu na Waislamu wenzangu, hamuoni maneno hayo? Haya maneno yote yamezungumzwa kutoka katika ardhi ya Palestine, hayakusemwa nje na Palestine. Hii yote ni Palestine. Sasa nimependa leo nitoe kidogo kwa uchache elimu hii ya ardhi ya Palestine na elimu ya kujua nchi za Waarabu ni nchi zilizopewa utukufu mkubwa sana, lakini msiba uko sehemu moja tu na tatizo liko sehemu moja tu, ni kwamba kizazi cha Waislamu wote duniani kimekosa kuheshimiana. Kizazi cha Kiislamu na Waislamu wa sasa tumekosa ukweli, na kubwa ni uchaji wa Mungu. Matatizo yote wallahi nakwapieni kwa sababu tu hatuna ucha Mungu. Na mkitaka kulijua ili angalieni, kila anaposimama Muislamu kutaka kusimamia imani yake ipasavyo, anapigwa na hashindi. Kila anaposimama Muislamu anapigwa na hashindi. Ni wazi dhahiri kwamba mifumo tunayoitumia sio mifumo ya Mungu wala sio maagizo ya Mtume. Tunatumia akili zetu na maarifa aliyotupa Mungu, ambayo tunakwenda kinyume na Mungu anavyotaka. Tunatumia mifumo ya kuwaiga Mayahudi na Wakristo baada ya kutumia kigezo ambacho ni Qur'ani na Sunna. Nje ya hapo hatutofanikiwa. Tucheze kote, lakini hapa kwa dini ya Mungu, kama tumeiacha Qur'ani, tumeiacha Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutapigana mpaka tutachemka tu. Tutaomba dua sana, Allahumma la'ana Yahudi, Allahumma la'ana nini, Allahumma ansuru fi Falastini ya Rabbil alamin. Hakuna nusra itakuja kwa watu waliothibitishiwa haki alafu wanaikataa haki wao wenyewe. Hatuwezi. Mimi nakuelezeni Waislamu, mtu akisema haya baadhi ya watu wanachukia, mtafsiri sivyo. Wengi tumejengana kwamba hata jambo la hovyo tusifiane tu. Waislamu wanafurahi sana. Uingie msikitini utoe mawaidha kwamba mwanamke ana makalio, mzigo, uzungumze mambo ya wanawake, wanafurahi sana. Watakusifu na watakupa mialiko sana. Lakini ingia ueleze kwamba tulivyo sivyo. Hivi chukua vuta picha tu. Ingekuwa zama za mwenyewe bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo, hivi Waislamu wangeuawa namna hiyo Palestine? Kwanza labda isingetokea haya. Mtume alikuwa ni kiumbe mwenye maarifa na akili nyingi sana, na alikuwa na subira ya hali ya juu. Kama katika mkataba wa Hudaybiyah, mtu anaandika, Ali bin Abi Talib anaandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wasiokuwa Waislamu Makureshi wanambia futa hiyo, Mungu mmoja, Muhammad ni mtume, futa hiyo Muhammad mtume. Ali anatetemeka, nifute nikata, ambiwa futa. Mtume anamwambia utume wangu mimi sio kwa hawa, Mungu ndo aliyenipa na Mungu ndo anauthibitisha. Futa. Hivi ingekuwa ni wewe na mimi tumesimama hapa, mtu anatuambia maneno hayo, utakubali? Utasema basi wacha nipigane tu. Kwa sababu wewe huiangalii dini kwa mbali, sisi tunaangalia dini hapa. Hatuangalii nani anayetupa hii dini. Tunafikiri dini ya Mungu itakwenda kwa akili zetu. Dua zimesomwa sana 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 sana. Siku Mmoja nimemwona Bahmani Sudais pale Maka, wallahi yuko mbele ya msikiti mtukufu wa Mtume, mbele ya Al-Kaaba, anasoma dua mpaka analia, waumini wanalia msikiti mzima. Lakini mpaka leo Yahudi anazidi kuvunja nyumba za Waarabu pale. Hivi hatujiulizi? Yahudi anavunja nyumba za Waarabu. Nimeona dua inasomwa, Mungu wanusuru Waislamu wa Sudan, lakini leo Sudani hakuna Waislamu tena. Watu wote wamekimbia Sudan. Wanafunzi wengine wako hapa Muhimbili, Dar es Salaam. Mungu inusuru Somalia, fi Palestine, fi Sudan, fi Chechnya, fi Bosnia, ya Rabbil Alamin. Sudais anasema maneno haya. Lakini leo Somalia iko wapi? Hakuna nchi. Libya hakuna kitu, umeme hamna, giza, watu njaa. Hivi hatujiulizi Waislamu? Mungu anasema ni yeye ndiye aliyemleta Mtume Muhammad na dini iliyokuwa haki tena ya uongofu, ili dini ije ishinde dini zote, japokuwa wanafiki na makafiri watachukia. Kwa ndugu zangu, nimependa leo nitoe kipande cha mada hiki. Mzaha katika dini umekuwa ni mwingi, watu hatuko serious katika dini, tumekaa kimicholo micholo, maslahi mbele, dini nyuma, maslahi binafsi mbele, dini nyuma. Ila dini imekuwa kama ni mwamvuli wa kutafuta maslahi yetu. Na ndio unaona hata Tanzania, ukienda Uganda, ukienda Kenya, yani kila sehemu ukienda kwa Waislamu ni migogoro tu. Wakikosa migogoro na wasiokuwa Waislamu, migogoro ya wao kwa wao. Mtu analazimisha madhehebu yake ndio yawe na sauti eneo lile. Huwezi hivi kwa akili ya kawaida leo hii ukawaambie Waomani waache madhehebu yao ya kibadhi, wachukue madhehebu ya kisalafi au kiansari sunna, watakubali? Si unatafuta mgogoro tu na watu. Unatafuta tu mgogoro na wale Waarabu wa Omani, ukawaambie Waomani acheni madhehebu yenu ya kibadhi, kuanzia leo mtasali kama mtavyosali Ansari Sunna, hakuna kuachia hivi mikono, watakuelewa? Au uende Saudi Arabia ukawaambie acheni madhehebu yenu ya kisuni, mtasali kama ibadhi, watakubali? Hawezi kukubali. Nilimsikia mtu mmoja anawashambulia Waomani, anaita mahawariji. Sema mahawariji hawa hovyo kabisa, wafai. Lakini kajiuliza hivi, kwa nini wataki? Aya, huko Afrika yani tumepoteza hata ule ute ladha na kioo cha Uislamu. Hatuwezi tukapata ushindi wa Waislamu wote, tumegawanyika. Wallahi billahi taala. Ukiangalia kwenye mataasisi watu wanatetea utaasisi. Ukiangalia kwenye madhehebu kila shehe akisimama anazungumzia madhehebu yake. Sasa huu umoja utapatikana wapi? Shehe wa Salafi anazungumzia Salafi yake, Ansari Sunna Ansari yake, Ibadhi uibadhi wake, Sunni wal Jamaa anazungumzia Sunni wake wal Jamaa. Sasa yani imekuwa kama vile vurugu mechi. Hivi Mtume aliwaachia watu nini? Mtume alikuwa Ansari Sunna, alikuwa Salafi, alikuwa Ibadhi, alikuwa Sunni wal Jamaa. Turudi tu katika Qur'ani na Sunna. Tukipata ukweli wa Qur'ani na Sunna, basi tushike pale, tushike kwa magigo. Kwa ndugu zangu, nimependa leo niliseme hili. Jambo lingine ni jambo la afya ya mwanadamu. Qur'ani imeeleza vizuri sana kuhusu afya. Na hapa ndio wanasema ni watu tunafeli sisi wenyewe. Qur'ani imeeleza vizuri sana kuhusu afya ya mwanadamu. Ukisoma Qur'ani inaeleza mpaka tone la manii linapotoka kwa mwanaume kuingia kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke. Qur'ani imeeleza. Mungu akafanya kuwa pande la damu, baadaye akasema nyama, akaveka mifupa, akawa kiumbe hai. Hii ni biology tosha ambayo hata wazungu wanaikubali kwamba Qur'ani hapa imesema kweli. Wazungu wanakubali hapo, ila pale iliposema Mungu mmoja Muhammad mtume wanakataa. Wakiona jambo linawafavor huko maslahi yao wanalichukua. Wakiona ni maslahi ya kiimani ya kiroho hawataki wazungu. Hapo wanakubali. Mtume akasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti, wanakubali. Lakini kwa maslahi yao hawataki kukubali hilo. Wanajua wakisema dawa wataambiwa leteni dawa ya ukimwi, leteni dawa ya pressure, leteni dawa ya figo, na wakizitoa ina maana nchi zao zitakufa. Sasa nizungumze kidogo kwa uchache. Kuna watu wengi sana wamenipigia simu na wengine nashangaa wao wanatuma message za malalamiko. Message nyingi nimezipata kwenye watu wenye matatizo ya kushindwa kufanya tendo la ndoa. Naomba mnisikilize kwa makini. Kuna matatizo ya aina tatu katika tendo la ndoa. Kuna mtu ashakumu matusi, naomba nilizungumzie kwa uwazi. Kuna mtu anaweza kuwa nguvu zake zinasimama vizuri sana, lakini akipanda tu kwa mtoto wa kike au kwa mkewe Kufika mwisho, anafika mwisho haraka, na akishafika mwisho nguvu hazipo tena. Huyu ni wa kwanza. Mtu wa pili anaweza kuwa anaweza lile tendo, jongoo anasimama kabisa, mnara umesimama kabisa, yani unasimama kabisa mnara, akigusa tu kisha maliza shughuli. Na kuna mtu mwingine mnara unasimama lakini unakuwa umelegea sana, unagusa kwa shida, na ukigusa kwa shida anawahi kumaliza. Na mwingine hata mnara ule hausimami kwa wakati unaotakiwa, mpaka ufanyie modification nini na nini, wafunge funge spana, ndio mnara unainuka. Na hawezi kukimbia kilomita 2, anakimbia kilomita 1. Haya yote ni matatizo. Sasa nini asili ya matatizo haya? Nisikilize, punguza jazba, punguza chuki, kwa sababu sisi baadhi yetu Waislamu tunamwamini mtu kwa kumpenda kwa yale tunayoyataka. Utasikia mtu, mimi bwana yule anatoa mawaidha lakini maneno yale mimi sikuyapenda mimi. Kwani usipuyapenda we nani? Mimi amezungumza kweli kabisa, lakini maneno yake mimi siyapenda kabisa. Yule mtu asimpende mimi, siyapendi maneno yake. Kwani usipiyapenda maneno yake wewe nani katika Uislamu? We mtume? Kama yuko kwenye haki, we kama upendi hiyo haki basi kae kwako huko. Ndio maneno yetu Waislamu. Kwamba maneno yake yule bwana mimi nimesikiliza kwa kila kitu sikuyapenda. Badala ya kusema kwamba bwana yule amekosea, hii aya iko hivi au hadithi iko hivi au kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ni hivi, wewe unasema tu kwa kiburi chako kwamba sikumpenda yule. Sasa usipompenda ndio nini? Na ndivyo hata nimeangalia kwenye mambo mengi ya miamalati ya kidini, tunapoendea tiba, mtu anaweza akachukua tiba kwa kumpenda tu mtu bila kujua kile kitu anakichukua kina ukweli au yule mtu sio mkweli. Yaani tumekwenda, mimi nimeangalia sana hata msikitini, anaweza akasimama imamu akaomba mchango kwa jambo la haki kabisa, Waislamu hawatoi. Lakini anakuja mhubiri anawalisha maneno ujanja ujanja, basi watu watoa hela mengi. Tunampenda huyu anahubiri dini. Yaani ndivyo tumesimama kimapenzi, kiushabiki. Sasa kwenye swala la tiba, tiba huwa haina ushabiki. Sikiliza tu mtu anachokueleza. Sikiliza mtu anachokueleza kwa umakini. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza kukupelekea mtu ukashindwa haya mambo ya tendo la ndoa. Kwanza kibiolojia ni mtu kuwa na tezi dume, narudia tena, tezi dume, kisukari, pressure, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo. Haya ni maradhi yanafanya mtu akose hisia ya tendo la ndoa. Ikiwezekana na gout kama unayo, ni lazima hivi vitu vitakushusha hisia ya tendo la ndoa. Vitakushusha kabisa ukiwa navyo. Na kama huna hivi vitu, unaona unashindwa kuperform. Jambo la kwanza, chakula unachokula. Na kwa mfumo wa chakula na tabia nchi, ndugu zanguni, ndio maana sasa hivi 90% napigwa mpaka na wanawake mimi simu. Wallahi, Sheikh, naomba unisaidie dawa fulani nimpe mume wangu, naona tuna miezi 6 hatufanyi chochote. Mpaka unamuuliza mama, sasa kwa nini asisema? Anasema anaona aibu. Anashindwa kujua kwamba Waswahili wanasema mficha maradhi kifo mumbua. Unanionea aibu? Nieleze vitu vya ukweli vya haki, mimi nitakusaidia. Sasa kuna vitu tumeviandaa tunaita hakuna kulala. Wallahi billahi, na ni tamu kama asali. Na bahati nzuri hiki nilichokiandaa sikuandaa mimi peke yangu. Ni shughuli inayofanywa na wanavyuoni wakubwa kutoka Uturuki. Kutoka nchi ya Uturuki tuna share nao idea na material vinatengenezwa katika uangalizi mkubwa sana wa kisayansi ya kidini. Alafu tunavileta Afrika na Tanzania ikiwemo, tunawapatia watu wenye matatizo hayo. Unapatiwa dozi ya kutumia mwezi mzima, sababu kuzikusanya zile nguvu ili urudi kama zamani sio kitu cha siku moja, utajidanganya tu bure baba. Kwanza natakikana upewe, kuna dawa fulani, kuna wengine wanashindwa, matumbo yameshajaa sana, uchafu umejaa ndani ya mwili, mauchafu chungu mzima, amekula vyakula yamejaa ndani ya mwili, hata kama sio mnene. Kuna dawa nakupa kwanza, unakwenda kufurahi kutoa uchafu wote, alafu nakupa hiyo, hakuna kulala. Baba usipime. Wallahi nakwambia usipime, hakuna kulala, hakuna kulala kweli kweli. Utacheza mpira paka golikipa atakuuliza, we bwana, mazoezi umefanyia wapi? Siku ya kwanza tukianza kutumia hiyo hakuna kulala, utaona mabadiliko wewe mwenyewe, mwili wako unapata nguvu zaidi, unapata hisia, unapata hamu, kwa sababu unakosa kufanya ile tendo, huna hisia, huna hamu.
Vile virutubisho vinaweza kukufanya wewe ukapata hisia ya kumtamani mwenzako huna. Sasa mimi ndo naenda kukuongeza hivyo vitu. Alafu bwana mkubwa anakunjuka barabara, utamwona paka mishipa inasimama. Hii ndio nafasi yako, nakwambia usiipoteze. Namba yetu ya simu zote mbili za Voda, namba zetu 0756 36 19 06, na hiyo nyingine 0748 10 10 34. Hizo namba zote mbili nipigie. Ukiwa nje Ulaya wapi na kutumia kwa DHL, popote ulipo na kutumia, uwe Marekani uwe Ulaya uwe, na kama uko Tanzania hii usipige kwa WhatsApp, nipigie kwa namba ya kawaida tafadhali. Mambo ya kutuma message sintojibu. Watu wengine nashindwa kuelewa, sijui wanashindwa kuwa wastaarabu. Wewe ukiwa unatuma alafu unaponipigia kwa umejiandaa unahitaji, kwa sababu watu wengi sana nauliza tu. Kama unauliza hujajiandaa, jiandae, utafute pesa, nipigie nikupatie. Ni sana kwenda hospitali unamkuta daktari amekaa, daktari nikuja kuuliza hivi unatibu malaria? Natibu, basi kwani kajiandae kutafuta hela. Wewe kweli unajitambua? Jambo lingine, unaweza ukawa nguvu unazo, lakini una jini moja anaitwa jini ashki au jini mahaba. Na hapa mnisikilize napo. Sababu kuna watu ni wabishi wanajifanya wana maarifa kuliko hata maneno ya Mungu na Mtume. Hili ndio tatizo. Tatizo nalo linaanzia tena hapa. Ubishi, mtu anajua kuliko hata Mungu na Mtume. Uchawi uko na washirikina wako wanaloga usiku na mchana, na ukilogwa unalogeka tu. Uchawi ni hesabu na uchawi ni elimu ya shetani. Yaani ukilogwa unalogeka tu. Ukiona umelogwa umekukosa uchawi, usema alhamdulillah, mshukuru Mungu kwa msaada wake kwako. Lakini uchawi ni kitu kibaya sana, na ndio maana katika dhambi mbaya siku ya Kiyama watu hawatopata msaada wa Mungu ni wale wanaofanya kazi ya uchawi wa kuloga watu. Uchawi wakubwa nyinyi, hamna adabu. Sasa unapokuwa na uchawi mwilini mwako, una shetani huyu, dalili ya kwanza ni kushindwa kufanya tendo la ndoa. Dalili ya pili ni kufeli katika maisha, kila unalofanya haliendi. Dalili ya tatu ni kuota ndoto ya tendo la ndoa na unamuota wakati mwingine mtu anakuingilia au unamuingilia. Wakati mwingine kuwa na hasira sana unapokuwa nyumbani, ukitoka nyumbani unakuwa mtu mwema sana. Kusikia vitu vinatembea mwilini, miguu kufa ganzi, kusikia vitu vinachoma choma, ukipata pesa haikai, ukienda kukopa pesa wewe ukopeshwi, lakini wewe unawadai watu hawakulipi. Unaweza kuwa unataka kuuza hata gari au kiwanja lakini hakiuziki. Nipigie simu, mimi nitakupatia mafuta tu. Na mafuta haya labda niwaambie tena na tena. Hebu yale tena kijana niwaonyeshe hilo dumu la mafuta. Nataka niwaeleze, watu wengi wanataka kuyaona. Nikuelezeni tena haya mafuta ndugu zanguni watukufu watazamaji wa kipindi cha channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Mafuta haya hapa Tanzania na duniani kote yapo. Mafuta yanaitwa olive oil. Yanatoka Spain na Italy. Mafuta haya hayatoki huko. Hii ni ile zeituni inayotoka Palestine, ambalo ni eneo wamekaa mitume wengi sana hilo. Haya yanatoka Spain, yanatoka Palestine, ambalo ni eneo wamekaa mitume wengi sana, wengi mno. Msifikiri wa Israeli kuitaka Palestine ni wajinga. Ni watu wamesoma pale, kuna siri kubwa sana, kubwa mno Waislamu. Wallahi billahi, kubwa mno. Sasa hii zaitun inatoka pale. Na kwa mbele kidogo iko chaka la mizeituni ambalo Yesu alikuwa akishinda kwenye milima ya mizeituni. Sasa mafuta haya kama ukiyapata nikakupa ukayatumia, kwa kweli watu wengi wamekuwa wakirudisha shukrani kwangu na fadhila. Wallahi billahi taalahi, watu wengi sana Waislamu na kwa Waislamu. Sasa chuki inabaki kwa wale ambao sio Waislamu. Oh, wewe huo ni uchawi. Hivi mafuta haya ni uchawi? Haya mafuta ni uchawi? Kuna ilizi humu? Au kuna uchawi wote hapo unaofanyika? Oh, utawapa watu wapumbavu, si wenye akili. Wewe una akili kuliko Mungu. Unajua kuna chuki zingine mtu anaweza kawa nazo chuki. Hakuna mshanga hivi mtu ana akili sawa sawa. Yaani chuki tu basi. Kwa sababu kasema Mwaipopo na Mwaipopo ni Saidi, angekuwa John ningemunga mkono, ningekubali. Hii ni zeituni original pure zeti. Kwa ndugu zangu, atakayehitaji atanipigia simu, atatumiwa popote alipo, na mafuta yatamsaidia sana kwa maradhi niliyosema yanayoleta ushirikina ndani ya afya ya mwanadamu. Mimi niwashukuru sana.
Naomba tulipokee hilo na tulielewe hilo. Palestina ndio hiyo ardhi iliyokaa na manabii. Niseme kwamba usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kutufuatilia, utapata mambo mazuri. Huduma yetu ya mafuta na tiba zetu tunatuma popote ulipo. Popote, naomba nieleweke. Kuna watu wengine hata Kiswahili hawajui. Popote ulipo kwa DHL. Ukiwa ndani ya nchi nipigie kwa namba ya kawaida, usitumie WhatsApp. Naomba tuelewane hivyo. Message na message ya aina yoyote sitokujibu. Mimi namjibu mtu akipiga nitapokea simu yake. Masaa 24 niko hewani. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu akubariki sana, na inshallah Mungu atujalie tuendelee kuwa wamoja na mjalie Rais wetu Samia Hassan Suluhu kumpa afya njema. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.